Mmenichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi.
Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua duniani. Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua duniani. Ili mpate kwenda kuzaa matunda, na matunda yenu yadumu, yadumu siku zote. Ili mpate kwenda kuzaa matunda, na matunda yenu yadumu, yadumu siku zote.
Nami nimewachagua kwenda kuzaa matunda, na matunda yenu yadumu, ili kwamba lolote mumwombalo Baba kwa jina langu awape.
Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua duniani. Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua duniani. Ili mpate kwenda kuzaa matunda, na matunda yenu yadumu, yadumu siku zote. Ili mpate kwenda kuzaa matunda, na matunda yenu yadumu, yadumu siku zote.
Iwapo ulimwengu ukiwachukia,
Imani Katoliki, kwa kueneza neno lake na kudumisha imani Katoliki.
Hamna shida.
Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mhashamu Baba Askofu Beatus Urassa, askofu wa Jimbo Katoliki Sumbawanga, Wahashamu maaskofu, Mheshimiwa sana Baba Abate, Waheshimiwa mapadri, wapendwa watawa, wapendwa waseminaristi, nanyi nyote ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mhashamu Baba Askofu Beatus Urassa ambaye atamkaribisha Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kwa ajili ya kubariki nyumba hii ya Mtakatifu John, pia na kufungua rasmi jiwe hili la msingi la nyumba. Karibu baba.
Mhashamu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Wahashamu maaskofu, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa wa kiume na kike, wapendwa mafrateri, waamini wote ambao tumejumuika jioni hii hapa, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, napenda kutoa neno la shukrani kwa Mhadhama Polycarp Kardinali Pengo kwa kukubali kufika kuibariki nyumba hii ya Mtakatifu John, nyumba ambayo itatumika na mapadre, wazee na wagonjwa. Katika ibada hii ambayo atakayoiongoza, naomba tushiriki kwa moyo mmoja ili siku hii ya leo iweze kuwa ni siku ya furaha, kwani tulikuwa tukisubiri kwa ajili ya ufunguzi wa jengo hili. Baba Mwadhama, karibu sana.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, uliwaagiza mitume wako kuiombea amani kila nyumba wanaoingia. Tunakuomba kwa utumishi wetu wa kikuhani upende kuibariki nyumba hii ya Mtakatifu Yohane kwa ajili ya mapadri wagonjwa na wazee. Tunakuomba uimwagie wingi wa baraka zako na amani. Nyumba hii ijaliwe usalama, baraka na ustawi kama ile nyumba ya Zakeo iliyojaliwa baraka na usalama kwa kuingia kwako. Uagize malaika wako wailinde nyumba hii na kuikinga daima na aina zote za hila za yule mwovu. Basi Bwana wa huruma na rehema zote, tunakuomba uilinde daima nyumba hii watakamoishi mapadi wazee na wagonjwa, pamoja na wengine wote watakaokuwa nao mahali hapa, ili waitumiapo nyumba hii kwa kushukuru na kama unavyopenda wewe, waendelee kujaliwa Kutambua zaidi uwepo wa Kristo mwanao kati yao na kuonja daima huruma, upendo, wema, ukarimu, amani na furaha yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu daima na milele.
Amina. Mwadhama atakata utepe kuonyesha kufungua rasmi kwa nyumba hii. Makofi. Kisha kuelekea kwenye jiwe la msingi. Baada ya hapo atafungua mlango. Makofi. Kisha itafuata kunyunyizia maji ya baraka kuzunguka jengo zima. Wanakwaya, tunaomba wimbo maalum.
Nimesikia sauti yako Bwana waniita, nimesikia sauti yako Bwana waniita. Njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, uwachunge kondoo wangu. Njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, uwachunge kondoo wangu. Ninaitika Bwana unitume, nimekuja Bwana ili unitume. Nimesikia sauti yako Bwana waniita, nimesikia sauti yako Bwana waniita. Njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, uwachunge kondoo wangu. Njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, uwachunge kondoo wangu. Shambani mwako mna mavuno mengi, watenda kazi Bwana kweli ni wachache. Nimesikia sauti yako Bwana waniita, Nimesikia sauti yako Bwana waniita, njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, wachunge kondoo wangu. Njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, wachunge kondoo wangu. Nitahubiri mataifa yote, ili wajue Bwana wewe ndiwe Mungu. Nimesikia sauti yako Bwana waniita, nimesikia sauti yako Bwana waniita, njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, wachunge kondoo wangu. Njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, wachunge kondoo wangu. Ni upendo wako na baraka zako zimejaa katika maisha yangu mimi. Ndiyo maana mimi nipo hapa leo, naipaza sauti huku nikitabasamu.
Mpengo, Washa maaskofu, mate, mapadre na wengine wote tulioko hapa, niseme nyumba hii ni matunda ya watu wengi akiwemo Baba Kardinali. Kwa kweli ramani ya nyumba hii
Ameitoa Baba Kardinali kwangu,
tukaweza
kuijenga baada ya kupokea ramani hiyo. Kwa hiyo Baba Kardinali, tunakushukuru sana kwa ramani ya nyumba hii. Nyumba hii pia ni msaada kutoka kwa wafadhili mbalimbali, singeweza kuwataja wote hapa, isipokuwa naomba nimtaje injinia ambaye amejenga nyumba hii, Msechu, akisaidiwa na wenzake. Tumepata ushauri kutoka kwa watu mbalimbali, mapadre wameshiriki kwa namna ya pekee, pia mapadre tunakushukuru sana. Kuhusu mazingira ya nje yamejengwa na injinia Godlove, ndiyo ambaye unavyoona mazingira yote haya ni yeye mwenyewe amedesign na kuyajenga. Tunakushukuru sana Godlove. Baada ya maneno hayo mafupi, namwomba Baba Kardinali
atumalizie ibada hii
kwa sala.
Tunaokimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote bila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunaelekea kanisa kuu kwa masifu ya jioni saa 11 kamili. Asante.
Wimbo unaofaa.
Asante Mungu wangu kwa upendo wako, heshima utukufu ninakupa Mungu. Umenibariki, umeniinua, umenijibu maombi yangu, na uona wema unamiminika, naona amani inatiririka moyoni mwangu Bwana, na uona wema unamiminika, naona amani inatiririka moyoni mwangu Bwana. Ninafanya kazi nayapanga mengi, neema zako na fadhili ndio zaniongoza.
Unanifundisha niwajali wengine, ni mwalimu wa upendo maishani mwangu.
Asante Mungu wangu kwa upendo.